Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Swala la Master J kusema Alikiba ni mbanapua, sio mwindaji. Kwanza tukae tukitambua kwamba Master J ni producer wa mziki na ni mwalimu wa mziki. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba maproducer wasanii wote Tanzania hawa wote hakuna alienda chuo cha mziki. Kwa hiyo hata kama mtu anaimba, tena hawa wanaoimba hadi melody wanafundishwa na producer akiwa mziki. Maana yake akiwa studio. Maana yake producer akiwa studio hajui mambo ya melody, maana yake hakuna msanii. Sio, umeelewa vizuri? Tanzania hii kama ni producer kwa wasanii wa kuimba, acha wa hip hop. Wa hip hop watoe huko. Hawa wa kuimba hawa. Akienda studio, hata kama ana nyimbo yake, producer ndio ana kazi ya kumwelekeza hapa panda hivi, hapa shuka hivi. Maana yake wa producer ni producer na ni nani? Ni mwalimu. Kwa kama mwalimu Master J amesema hilo jambo kwamba ni mbana pua, hana makosa, kwa sababu sisi tulivyoanza muziki hakukuwa na neno wabana pua, kama unakumbuka vizuri. Lakini walivyoanza kuja kizazi, hata kipindi wanaimba wakina Banana Zorro, wakina Bushoke, kwa nini walikuwa waitwa wabana pua? Kina Lady Jaydee, kwa nini walikuwa waitwa wabana pua? Wale wa kuimba wote, sawa. Barnaba unaweza ukamuweka kwenye list ya wabana pua, si ndio? Anatumia sauti yake OG. Shanaelewa vizuri. So wamekuja wao kizazi cha kina Matonya, angalia Matonya leo ule mbana pua. Yaani tu baby unaitamka baby, I love you. Unabana pua, ushaelewa. Kwa hiyo bana pua ilianza kutrend neno mbana pua. Nafikiri hata mtaani ulikuwa unasikia mtu anakuambia mimi siwezi kusikiza bana pua. Ushaelewa? Mimi siwezi kuimba na mbana pua. Wasanii wa hip hop wagumu wanasema hivyo. Kwa hiyo Master J sio wa kwanza kuwaita wasanii wa bana pua. Ilianza toka wao wameanza kutoka kwenye mziki, kina Matonya, kina Alikiba hicho kizazi, na wengine wakina nani hapo THT nafikiri ilikuwa hakuna msanii mbana pua kwa sababu wao walikuwa na walimu wa mziki. Ushanaelewa vizuri? Na ndio maana huwezi nikasema Jay Melody ni mbana pua. Tukubali tu swaga zake anazoziweka. Lakini Barnaba, kina Lina, kina Amini sio wabana pua. Shana, kwa sababu THT kilikuwa ni chuo cha mziki. Sasa mtu kama Master J kusema vile hana makosa yoyote, yuko sahihi. Na ndio maana kulikuja hawa bana pua, hawa wana hip hop, hii ni bongo flava, hawa bana pua, silikuwa watu wanaitwa hivyo. Ya, kwa hiyo hana makosa yoyote Master J ni producer na ni mwalimu wa mziki. Ya.
Hivi kubana pua kukoje?
Kubana pua si nimekupa mfano hapa. Si mtu anatamka tu nakupenda, yani ile nakupenda, sio ile nakupenda baby, si nakupenda baby, si ni umeelewa tu ile nakupenda tu, nakupenda si yani unajua I love you si na nini, yani kama mwanamke hivi ndio kubana pua, ndio maana unaitoa sauti ya hivyo.
Huko ndo kubana pua.
Ya, lakini mimi nikiimba nakupenda mpenzo siyependa cha, nakupenda mpenzo siyependa do, tikisa shauri wa kweli, naimba original yangu, cheka kidogo nione wako mwanya ai.
Sawa, hebu igeuze hiyo. Nakupenda mpenzi usiyependa cha. Igeuze kwa kubana pua.
Sasa mimi mbana pua na wewe sauti wewe,
No, igeuze, tuna act. We are acting, tuna act. Hebu act.
siwezi hata kubana pua kabisa.
Kuna mfano uliutoa vizuri hapo.
Nakupenda mpenzo siyependa cha, nakupenda mpenzo siyependa do, hivyo ndio.
Hapo huyo ni mbana pua.
Yes. Lakini OG nakupenda mpenzo siyependa cha, nakupenda mpenzo, kama anavyoimba kina Nameless abani pua, kina Beni mle Mkenya, Wakenya wengi hawabani pua kivo. Shana hata Blue 3 hawabani, Juliana Kanyomozi habani pua, Waganda hao. Wa Nigeria pale hawabani pua. Wa South Africa hawabani pua. So wanaimba ile vocal OG. Shana vizuri.
Lakini Alikiba mbona mziki wake ni mzuri na anafanya vizuri? Why mbana pua?
Kwani wabana pua wote hawafanyi vizuri?
Si ndio wabana pua walikuja hata kuharibu soko la wasanii wa hip hop, na ndio maana wasanii wa hip hop Tanzania hawana soko. Si soko lote wakachukua wabana pua. Kwa hiyo wasanii wa bana pua sio Alikiba peke yake, wakina Matonya hao wote, hicho kizazi kilichokuja hicho, yani ni wabana pua. Yeah.
Baadhi ya mashabiki mtandaoni wakasema huku ni kumvunjia heshima Alikiba kwenye karia yake ya mziki, kwa sababu Alikiba ni miongoni mwa wasanii wakubwa na wenye heshima kubwa Tanzania. Heshima yake inavunjwa.
Hilo hatukatai. Alikiba ana heshima yake kubwa, ni msanii mkubwa, lakini kwenye kukosolewa lazima ukubali. Hata mimi nikikosolewa kwenye mziki wangu nitakubali.
Wewe unapiga,
Shana siwezi. Ingekuwa kukosolewa, Salama Jabri alishawahi kukosea kipindi kunikosoa, yuko East Africa TV alikuwa anakosoa video. Bwana mpaka leo ni washikaji. Sawa, alikosoa video, alikuwa anakosoa video za wasanii wengi. Lakini mbona hakuna msanii aliyempiga Salama Jabri nani? Na kweli ukiangalia kwenye video pale umechemka. Pale labda mademu walikuwa wachezi vizuri, anakupiga kwenye point pale. Dudubaya ukuvaa vizuri, anakupiga kwenye point. Kwa tufike hatua tukubali kukosolewa. Hatuwezi kuwa na kitu bora bila kukosolewa. Shana, hata mimi nikitoa nyimbo mbaya huwa naambiwa hii sio, labda karekodi nyingine, lakini aliyeniambia manake na mheshimu kanisaidia kuliko yule anayekwambia hii kali. Hii ndio akutoa, huyo afai hata kuwa mshauri wako kwenye maisha. Shana vizuri. Kwa hiyo tufikie hatua, angalia mpira hata Ulaya kuna wachezaji wa zamani lakini mpaka leo huwa wanakosoa kina Ronaldo, wanakosoa kina Messi, na wao wanakaa kimya. Shanaelewa. Lakini Tanzania hata Profesa Jay alishasema leo hii nikimkosoa Shetta, Shetta lazima kesho anilipukie kwenye mitandao, kwa sababu wao wanajiona kwamba nikiwa nimetoa wimbo una hiti, napata show na miliki Kigali. Yaani hatakiwi kukosolewa na msanii wa zamani, hatakiwi kukosolewa na legendary, wakati bila sisi wasingekuwepo, bila sisi kuchonga barabara wasingekuwepo. Hata Marekani wanamuziki wa sasa hivi, Snoop Dogg anaweza akasimama akamkosoa msanii fulani na fulani na fulani, lakini uwezo ukamsikia yule msanii kajibu, sababu anajua Snoop Dogg ndo ametengeneza barabara, ni ma legend, ni mafaza. Dr. Dre anaweza akamkosoa msanii fulani, lakini lazima akae kimya, kwa sababu wenzetu wanaheshimu kilichokutangulia. Ushanaelewa vizuri. Kwa hiyo Tanzania game yetu kama nilivyosema, wasanii wengi kwenye mziki hatujaenda vyuo vya mziki, ila tunaimbia vipaji tu, sio elimu ya mziki. Yaani wengi tunaimbia nini? Vipaji, hatujausomea mziki. Na ndio maana most of artists hapa Tanzania hata kupiga live na bendi hawajui.
Unataka upige kwenye mshono.
Ndio nakwambia wengi hawajui, sababu hawajasomea mziki. Lakini kuna mwanamuziki hapa Tanzania kakaa kwenye bendi. Kwa hiyo kwenye bendi akajifunza kodi na kila kitu kama alivyo akina Christian Bella. Ushanielewa vizuri, TID anajua kupiga live, Q Chief, Bushoke, Banana Zorro, Amini, Linah Sanga, ushanielewa, na wengine. Lakini kuna mwanamuziki hata mimi ukinipa show ya live kama ile ya Kongo, kwa sababu Kongo hawapigi mziki wa playback, ni live band, hawataki masana, kule bendi zimejaa. Kwa hiyo wanakwambia Dudubaya, tunakuhitaji hapa, tutumie nyimbo zako unazotaka kuperform. Kule inaandaliwa bendi, ile bendi ndio inaanza. Yani mtu wa bendi anayejua kupiga live, ukimpa tu nyimbo yoyote, hata ile konki, anajua kodi za konki, bezi iko vipi, rhythm iko vipi, keyboard iko vipi, yani pale pale wanajua. Kwa hiyo unakuta huyu ni wa bezi, huyu ni wa rhythm, sawa, huyu ni wa snare. Ndio maana ya bendi. Kwa hiyo kesha hapa tunitaimba konki, tayari wao wanaiweka tayari kwenye mfumo. Naimba Simika Mzizi Entertainment, wanaiweka kwenye mfumo. Yani kwa hiyo ukishafika pale wanaanza kufanya na wewe mazoezi labda siku tatu, inategemea na ratiba. Baada hapo mnaingia kwenye show live. Kwa hiyo kuna wasanii hata Marekani show zao za live ni lazima waweke kambi ya mazoezi. Lakini show ya live mtu kama Harakeli ukimwamsha hata sasa hivi saa 2 usiku tunapiga na bendi, anapiga kwa sababu ndio maisha yake ya live band. Kwa hiyo kuna wanamuziki ambao kwenye show ni msanii na DJ, na mimi nikiwa nani mmoja wapo. Na kuna wasanii wa live.
Wanataka tumalize hiki kipengele tuje kwenye hizo live. Umesema kukosolewa ni jambo zuri, unakosolewa ili uweze kubadilika. Sawa, kwa namna ambavyo Alikiba anakosolewa kwamba yeye ni mbana pua, lengo ni nini?
Unajua Tanzania wajui kitu kimoja.
Abadilishe ladha ya mziki wake.
Hakuna mtu ambaye kakamilika kwa kila alichokifanya milele. Hata ukiwa mcheza mpira unahitaji kocha bora. Mayele alikuwa anatamba hapa, unakumbuka? Kaenda Uarabuni, unamsikia Mayele? Aziz Ki anatamba sasa hivi kwa sababu huyo kocha wanaendana, au Gamondi walikuwa wanaendana, si ndio? Lakini sasa hivi anaweza akaenda timu mfumo ukamkataa, akawa anakaa benchi. Lakini anaweza akatoka tena kwa ile benchi akarudi timu nyingine, hiyo timu ndo akawa nini? Akawa juu kwa sababu ya benchi la ufundi. Sasa tungesema bora basi wakina Aziz Ki wakina Mayele ni bora sasa. Mbona Mayele kaenda Uarabuni anakaa benchi na ubora wake anatamba hapa. Kuna wachezaji anatoka Manchester anaenda Spain anapotea, sababu kakutana na benchi la ufundi tofauti, mfumo umemshinda. Tunaona wakina Chris Brown wanapiga show, wanaruka, wanadansi, wana walimu wao wa dansi. Na kwenda kwenye show akaweka kambi bila hao walimu wa dansi. Kuna walimu wengine wao hawaimbi mziki, ila ni walimu wa kukufundisha mziki. Ndio kama unaoona kwenye vyuo vya mziki. Kule kwenye vyuo vya mziki kuna walimu wa mziki, lakini ushawaona wametoa nyimbo wanaimba. Wao ni nani? Walimu wa mziki. Sio, umeelewa vizuri? Na ndio maana hata mchezaji acheze mpira anataka kuwa kocha, lazima aende akasomee kozi ya ukocha ili awe kocha. Hawezi kusema tu mimi nimecheza mpira ngoja niwe kocha. Lazima aende kozi. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo hakuna kitu bila ushauri. Hauwezi kuwa perfect ukafanya unachokifanya bila kuzungukwa na watu wazuri kwenye mziki. Na anaweza akatokea msanii hata kuimba hajui, kama ulivyokuwa unaona Harmonize kwenye BSS walivyomtoa, unakumbuka? Sababu alikuwa hiyo malaika hajui kuimba. Lakini baadaye alijitafuta akakutana na watu wakamuelekeza namna ya kuimba, mpaka leo Harmonize yuko pale. Sasa Tanzania ni ubishi. Chuo cha muziki hujasomea. Kuna msanii gani unaweza ukaniambia hapa kasomea chuo cha muziki ndo akaingia kwenye muziki? Si ni vipaji tu, mtu anatoka mikoani kule studio studio, mara star, mara anawaza maokoto, anapata hela, alafu unaanza kujiona wewe unaujua muziki. Kuna watu wametokea kwenye vyuo vya muziki wanaujua muziki.
Kwa hiyo tuheshimu maoni ya Master J
Ya tuheshimu, ni producer na ni mwalimu. Kwa maana ya mwalimu kwamba bila yeye studio anaweza kwambia hii chorus fanya hivi. Najua msanii unaweza ukatoka nyumbani una chorus yako, lakini ukifika studio anakuambia hii sio, haya maneno badilisha hivi, imba hivi. Na hapo inatoka studio bora. Ile nani inatoka nyimbo bora. Paka nyimbo imekuwa bora. Mwalimu hapo studio ni nani?
producer.
Na kuna studio zingine ambazo ni kubwa, kuna walimu wa muziki wanashinda studio. Kwa hiyo mnapokuwa pale mnarekodi, yeye ndo anakuwa anakuelekeza hapa panda hivi, hapa shuka hivi, hapa fanya hivi. Ndio unakuta nyimbo bora, album bora. Na ndio maana studio za wenzetu mbele kuna watu kama hao.
Kwa hiyo
Lakini Tanzania hata mtu anaweza akatoka tu hapa na kawa star, kuwa star basi anajifanya anaujua muziki. Bado unahitaji watu bora wanaojua muziki ili uendelee kuwa bora. Sababu maisha ya muziki sio mwaka mmoja, sio ni unaendelea.